Saa zingine ni vizuri kusikiliza vile watu wanaongea. Ni vizuri saa zingine kusikiliza vile siasa zinaelekea ndani ya nchi yako. Ni kwa sababu utajua utaomba namna gani. Kwa sababu utaomba namna gani na wewe husikilizi. Lakini wakati unasikiliza, unajua ni hatua gani utachukua, ni mtu gani utaombea, ni mtu gani utakataa hiyo mambo anataka kufanya kupitia maombi. Na hebu nikwambie, kulikuwa na mtu alikuwa Bartimayo. Alikuwa anasikiliza stori huko Israel, anasikia watu wakiongea wa kuhusu Yesu Kristo, vile anaponya watu. Na ujue huyu Bartimayo hakuwa akiona. Kwa hivyo wakati alisikia kuna mtu anaponya watu, aendelea kuulizia, na huyu mtu naweza kumfanya namna gani? Na akaambia watu, mkisikia huyo jamaa anapitia hii njia, tafadhali niambieni, afadhali nijaribu njia yoyote mpaka nimfikie na nijue ataniwekelea mikono na nipone, na nitafurahia juu ya huyo Mungu. Na kusema kweli, kuna wakati Yesu Kristo alipitia hiyo njia akielekea Jeriko, na wakati Bartimayo alisikia watu wakipiga mayowe, wakauliza ni nani huyo? Akaambiwa ni Yesu Kristo. Naye Bartimayo akatoa sauti, akapiga sauti, lakini akina Petro na wengine walikuwa wanamwambia nyamaza, lakini yeye akakataa mpaka Yesu Kristo akasikia na akamuuliza ni nini unataka? Naye Bartimayo akamwambia nataka kuona. Na dakika hiyo Bartimayo akaona. Hebu nikwambie, hiyo bidii yako unafanya ya kuomba, hiyo ndio itakupeleka mbali. Hiyo kazi unafanya kanisani ndio itakupeleka mbali. We hujali ni akina nani wanakuambia uache, we endelea, ni kwa sababu hiyo ndio laini yako ya kukutana na Mungu. Na wakati utakutana na Mungu akufanyie mambo mazuri, hawa watu wengine watasema hey, we endelea, Mungu atakubariki. Wale walikuwa na nyamazisha Bartimayo, mwishowe aliambia Bartimayo, Yesu Kristo akuita. Na hata hawa watu wanakunyamazia watakuambia Mungu atakubariki. Zidi na kuinuliwa na huyo Mungu na ufurahi.